Kuhusu albamu yangu kuchelewa au watu kuwa na hamu na shauku ya kuisubiri muda mrefu, ni mipango tu na naendelea kuimarisha ile gold, kama unavyoona jina inaitwa Gold, na nimeamua kufanya hivyo kuchelewa kidogo kwa sababu hizo nje ya uwezo wangu. Lakini mara mwisho kama mnakumbuka watu niliibiwaga vitu vya studio, so vitu vingi vilipotelea mule, material zangu zilipotelea mule. Kuna korabo zangu nyingi kubwa nilizifanya Kenya, Uganda, South Africa, Nigeria, so zilipotelea mule pia. So ilinilazimu kurudi kuanza kufanya maombi tena upya kwa wale watu ambao nimefanya nao. Na si unajua inakuwa ngumu kidogo kwa mtu ambaye ushafanya kazi afu unamwambia vitu vimepotea, inakuwa sometimes ni ngumu kukuelewa. Lakini so far so good, album imeisha na iko kwenye final za mwisho. Tuko kwenye kumaster na tuko kwenye kutengeneza some artworks, cover, image album itakuwaje, kuielezea namna gani, kwa sababu tuna mpango wa kuuza kitabu lakini itakuwa ni album. Kwa hiyo hizo zote ni plan ambazo zipo ndani, lakini pia kuchelewa zaidi kwa sababu nataka kufanya kitu kizuri, si album tu. Nataka kukufanya usiforward chochote kwenye album yangu. Unapoweka CD basi uanze kusikiza moja mpaka ile gold ya 15. Hicho ndio kitu ambacho kimechelewesha albamu yangu, lakini pengine najaribu kuweka vitu vingi mwenyewe pia na timu yangu, na nataka kufanya mambo mazuri juu yako ili albamu imfikie kila mtu aliyekuwa hana uwezo kwenye effort yake. Mwenye hali ya chini apate albamu yangu, in the middle apate albamu yangu, aliye high apate albamu yangu. Na nafanya hivyo kwa sababu nataka muziki wangu upenye nyumbani. It's a local marketing. Nikisema local marketing maana yake nataka Watanzania ndio wambebe Barnaba kumpeleka kuwa mkubwa kwenye sehemu zingine, kuanzia kwenye kila anachokifanya nyumbani. So hizo ni sababu ambazo zimechelewesha albamu yangu kidogo, lakini so far so good, ni kwa ajili ya maandalizi mazuri juu ya hiyo album, juu yako wewe mpenzi msikiza muziki mzuri. Collab ziko nyingi kidogo, kuna za wasanii wa nyumbani nimefanya nao wengi sana. Kuna mtu kama Joe Makini nategemea kumweka pia, japokuwa so far bado hatujafanya, lakini yuko dadangu Vanessa, yuko King Kaka nimefanyia kazi kutoka Kenya, wako at the band kutoka Kenya wale uliza kiatu, unaelewa vizuri. Nina watu wengi nimewashirikisha sana kwenye albamu yangu. Kuna Maua Sama, unaelewa vizuri, na kuna wengine wengi siwezi kuwataja kwa sababu tuko kwenye final, na kuna wengine kutoka nje kidogo zaidi, kutoka South Africa, kutoka Nigeria. Unaelewa vizuri. Kwa watu wategemee mambo mengi mazuri, lakini collab ziko nyingi na sio nyingi sana. Nimejaribu kuparticipate mwenyewe zaidi kwa sababu nataka kuwaonesha Watanzania ule uwezo wa Barnaba na kusikia muziki mzuri zaidi kutoka kwa Barnaba. Yeah. Challenge ni kubwa kidogo. Challenge ni kubwa. Unajua kuna tofauti ya kutengeneza single moja moja, unatumia muda mrefu kwa single moja ambayo yenye dakika 3. Na kuna tofauti ya kutengeneza nyimbo zenye dakika 3, dakika 4, takriban 15 na sio tofauti. Kwa hiyo mara nyingi watu wengi kwenye kutengeneza vitu kama hivi, kwenye mkusanyiko wa nyimbo nyingi kama album, wanajikuta wanatengeneza monotone kwa sababu kutokushirikisha mawazo mengi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi nimekutana nazo, hasa kwenye kutofautisha muziki. Na kama unavyojua mimi ni miongoni mwa watu ambao tuna matumaini makubwa, watu wa Tanzania wengi wana matumaini makubwa nikiannounce labda kutoaga wimbo, na nimekuwa nikipata bahati ya kugraduate kwenye single single, mara nyingi zinakuwa nzuri na zinaenda zinapata mrejesho mzuri. So tumaini la watu wengi kubeba mawazo ya watu wengi, kila mtu atoke azungumzie kila single imejitegemea kuanzia kwenye muziki, maandishi, melody. Kwa hiyo kazi ilikuwa ni kubwa na changamoto zilikuwa ni kubwa zaidi, kutofautisha maproducer, kufanya mialiko mbalimbali ya huyu aje afanye hichi, apige hichi, huyu amix, huyu asimix. La vizuri, kuweka tofauti ya majina asigongane, maneno asijirudie kwenye kila nyimbo. It's hard kikweli. La changamoto nyingine kubwa ambayo nimekutana nayo kuipa jina albamu yangu itaitwaje. Mpaka ilifikia tu tunataka kuita Gold, maana yake tushangaika sana. Na why niliamua kuita Gold? Niliita Gold kwa maana yake muziki wangu ni gold. Tunavyofahamu dhahabu siku zote huwa haichakai tangu enzi za kina Suleiman. Kwa muziki wangu ni gold. Nitaweza nikafumba macho leo, lakini muziki wangu utabaki na kubaki na utaendelea. Ndio maana nikaita Gold, lakini kirefu yake au kirefu chake maana yake ni hashtag inasema gold never gets old. Maana yake dhahabu kamwe haichakai. Na kama unavyojua dhahabu hata uifikie leo utaichimbua, utaisafisha, bado utaivaa na utaiuza. Sana sana inapanda thamani kila siku. So muziki wangu ni gold. Kwa hizo ni changamoto chache ambazo nimekutana nazo, ikiwemo kutafuta jina la albamu, kutofautisha nyimbo, ku create muziki mzuri kama Barnaba Classic inavyotambulika kwenye sifa za international, kwenye sifa za muziki kama mwanamuziki. Kwa hiyo nimejaribu kupambana nazo na naendelea kupambana nazo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.